Asante sana. Kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Kusema ule ukweli, Ruto ni mrongo wa ajabu. Kama kuna rais tuko naye Kenya hii na tumewahi kuwa naye mrongo ni William Samoei Ruto. Mr. Speaker, hii miradi ambayo anaenda akitangaza ya kwamba amefungua imekadiriwa katika bajeti ya mwaka gani? Sababu hakuna vile unaweza kutuambia unajenga reli kutoka Nairobi kwenda Kisumu na haijawekwa katika bajeti yetu ya 2024 2025 na haijawekwa katika budget ya 2025 2026. Kwani ako na pesa yake ambayo anaenda kujenga naye reli? Kuna pesa yake ako nayo? Mimi nitataja miradi kama 10.
Mheshimiwa John, kwa niaba ya bunge, juzi tulisomewa vizuri kwamba bunge kuna mwanya umetengenezwa, anaweza kufanya amendment kule katiba, atengenezewe budget ya kuweka hiyo pesa itengeneze reli. Kwa hivyo ukiwa kwa Senate inafaa utupe elimu kidogo, isije. Thank you, proceed.
Mr. Speaker, mimi nitaongea kuhusu kwetu. Alienda akafungua sehemu ya kujenga State Road mara ngapi? Ikakadiriwa katika budget ya 2023 2024 na mpaka leo haijawahi jengwa. Akaenda kwa daraja yetu ya Nithi akaifungua mara ngapi? Mara mbili. Ikawekwa katika budget ya 2023 2024 na ikawekwa katika 2024 2025 budget, lakini mpaka leo hajawahi jengwa. Barabara ya kutoka Kenol kwenda Nyeri, kwenda Karatina Nyeri, mahali Uhuru Kenyatta aliwachia pale Sagana, ndio iko mpaka leo. Ilikuwa imewekwa katika budget ya 2023 2024, akaondoa hiyo budget ya hiyo barabara akaipeleka mahali ingine. Hiyo barabara mpaka leo haijaanza kujengwa. Ukweli urongo jameni? Sasa hii ameona mambo imeharibika mlimani, ameruka kwa ndugu zetu Wajaluo kule Nyanza. Mtawajengea barabara, mtafungua sukari, mtajenga textile, mtajenga nini, na hakuna budget imewekwa, hazijawekwa katika budget ya Kenya.
Asante, chukua swali hapo.
Na inform John, wewe umemfukuza, sasa unataka kujengee State Lodge na ulikuwa umemfukuza. Na atakwambia hiyo State Lodge alikuwa atakujenga huko kwenu, amejenga Homa Bay mpaka ilifunguliwa, sasa akienda Homa Bay analaza State Lodge la Homa Bay.
Order. Order.
Mr. Speaker, Wakati tunapo
Order. Order, order Mheshimiwa John. Hiyo usijibu kwa sababu Rais is the president of the Republic of Kenya.
Yes.
Hakuna mahali amefukuzwa. Proceed.
Mr. Speaker, mimi nashangaa na huyu ndugu yetu akisema ati alienda akaona reli ikienda Naivasha. Na huyu yuko hapa kila siku tuko naye hapa kwa chai kwa Matheka. Yeye mwenyewe amezaliwa hapa. Mr. Speaker, tumemuona Ukambani juzi akifungua barabara kama 5. Na alipofungua hizo barabara jioni tukapigwa picha matingatinga yanaondolewa usiku usiku. Halafu unakuja kutuambia hapa rais ati rais ameinua economy ya nchi. Ameinua economy ya nchi gani? Mr. Speaker, tuacheni kudanganyana. Hii nchi imewekwa kwa shimo na ndugu yetu, rais wetu William Samoei Ruto. Ndio ameweka hii Kenya kwa shimo. Wakati tukimkampenia hakuna mahali tulisema ya kwamba atakuja kukata wafanyikazi wa hii nchi SHA na housing levy. Kuna mahali tulikuwa tumesikizana namna hiyo? Sasa hii wazee wanafukuzwa kwa boma na mabibi zao wakifikiria hawa wazee wako na mpango wa kando, kumbe ni pesa imekatwa na serikali. Nipigieni makofi jameni.
Order.
Mr.
Speaker,
Order, Mheshimiwa John, kidogo ambia wakupigia miguu chini. Hivi ni Senate, si makofi. Miguu chini namna hii.
Mr. Speaker, Hautanipanga vile nitasema.
Thank you very much. Proceed. Proceed.
Mr. Speaker, kusema ule ukweli,
Chukua swali ya mwisho hapa alafu tuende mbele. Na Spika, nimekuambia ambia wafuasi wapige magoti chini.
Habari zenu waheshimiwa.
Thank you.
Mimi ningetaka kujua Mheshimiwa John Mukaria, yeye ni mzee wa Mlimani. Kama anaona Rais Ruto anaenda na njia mbaya, una ushauri gani? Kwa sababu bado miaka 2 arudi kwa njia arekebishe.
Hakuna ushauri naweza kumpa, nataka andindimie tumshinde 2027 aende nyumbani. Mr. Speaker,
Tafadhali members, piga miguu chini namna hii.
Mr. Speaker,
Senate, proceed.
Mr. Speaker, you cannot compare the government of William Ruto na serikali ya Emilio Mwai Kibaki. Mr. Speaker, kama kuna serikali ilipatia ministers zile kazi ambao walikuwa wamesomea ni ya Emilio Mwai Kibaki. 2002 Minister of Finance alikuwa David Mwiraria, alikuwa amefanya economics. Kweli urongo jamani? Education ikapewa Mutula Kilonzo, alikuwa amesoma. Energy ikapewa Kiraitu Murungi, akina Jimmy Angwenyi, akina Murungaru ambaye alikuwa wa internal security, ndiye alituma jeshi yetu kwenda kupigana na Al-Shabaab kule Somalia. Huyu ameenda akachukua masirikuni wake, marafiki zake,
Ukimalizia
akaweka kwa serikali. Mr. Speaker, we cannot afford another 5 years ya William Samoei Ruto. We cannot afford. Philip ndio huyu hapa. Philip huyu hapa. Amefanya kazi kwa hiyo serikali.
sasa
Hakuna kitu anatembea na hivyo hivyo hapa.
Asante.
Mr. Speaker, namalizia nikisema
Your time is up.
2027 2027 rais wetu ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Your time is up, Mheshimiwa.
Asanteni sana, nisalimieni lewani watu wa Kalonzo Musyoka.
Mheshimiwa.